Cha SOS. Na mama ndio hivyo, yuko nje hapa ya chumba na tutazungumza naye mawili matatu.
Rudi, rudi, pita mbele, pita mbele. Msisogee sana.
Mheshimiwa, baada ya kukamilisha jukumu lako la msingi la kupiga kura, unawaambia nini wananchi wa Tanzania?
Mi kwanza nishukuru tumeamka salama na nimetoka mbali kidogo kuja kupiga kura, lakini njiani nimekuta watu wengi katika vituo wamejitokeza kupiga kura na hali iko vizuri, kuko salama, kuko shwari. Kwa mimi niwaombe wote ambao wako majumbani labda wana wasiwasi watoke waje kupiga kura, hali iko vizuri sana. Na pamoja na wingi wa watu kujitokeza, lakini naona kazi inakwenda haraka haraka, hakuna ucheleweshaji. Kwa hiyo mimi niwaombe tu watoke wote kwa umoja wao, watoke kupiga kura.
Na mwamko wa wananchi katika kuja katika vituo ukoje?
Labda mheshimiwa,
Kama nilivyosema, nimeona watu wengi njiani katika vituo mbalimbali, lakini hata hapa nilipofika watu wengi sana nimewakuta nje, lakini nimeingia ndani bado kuna mistari inaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mwamko unaelekea upo, lakini tuwaombe watoke kwa wingi zaidi.
labda unafikiria mwamko huu unatokana na kitu gani?
Nadhani unatokana na kazi kubwa iliyofanywa na taasisi mbalimbali za kuomba watu wapige kura, taasisi za serikali, tume zenyewe, lakini pia taasisi za kijamii nazo zilijitahidi kuwapa watu mwamko kupiga kura. Lakini pengine labda inawezekana pia kama mna vijana, kwa hiyo inawezekana vijana wamevutika kumpigia kijana mwenzao, sijui, lakini nadhani ni elimu zaidi imetolewa.
Tunakushukuru mama, asante sana.
Tuna muda wowote kuanzia sasa tutazungumza na mgombea huyu ili aweze kutueleza nini ambacho
Jamani kivulini, jamani kivulini, kivulini.
anadhani amekiona na maoni yake baada ya kutekeleza zoezi hili.
Naomba waandishi wa habari tusogee nyuma. Naomba waandishi wa habari tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma. Kila mtu anapata nafasi ya kupiga picha. Msisukumane kwa utaratibu. Kwa ni waandishi wa
Nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza na kuwashukuru Wazanzibari wote waliokuja kutimiza haki yao ya kupiga kura, na niendelee kuwahimiza wale wote ambao bado hawajapiga kura waje wafanye hivyo. Kwa hiyo nimefurahi kwamba watu hapa wako wengi na wanatekeleza jukumu lao kwa amani kabisa. Kwa hiyo imenipa moyo sana.
Umemaliza kampeni zako za kisayansi, baada ya kuambia wananchi kile ambacho utawafanyia, nini matarajio yako sasa? Leo siku imefika ile uliokuwa ukiwaomba, leo ndo wapige kura ili kukuchagua wewe kama ulivyoeleza katika kampeni.
Matarajio baada ya kwamba wananchi wamesikia sera na ilani ya vyama vyote kwa kipindi hichi cha siku karibu 45, watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuamua kufanya uamuzi leo. Mimi binafsi matarajio yangu ni kwamba watakuwa wamesikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi na bila shaka watakuwa wako hapa kwa ajili ya kutupigia kura ili tuweze kuongoza na kuwatendea yale ambayo wanatarajia na yale ambayo sisi tumeeleza katika ilani yetu kwamba tutawafanyia.
Yajayo yafurahisha ndio imekaribia sasa, inakuja.
Bila shaka inakuja, ipo karibu sana.
Asante sana mheshimiwa, nakushukuru.
Tunakushukuru sana. Naam.
Usikose kutazama taarifa ya habari kutoka Sauti Amerika kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku kupitia Global TV Online.